E bana, mambo vipi mkulungo wangu wa nguvu? Tukumbuke siku ya leo ni siku ya Ijumaa Kuu, na baada ya hapo sasa tutakuwa na PASAKA. Tutakuwa umejiandaje mkulungo wangu wa nguvu? Sasa fahamu sababu hizi hapa za kutokula nyama siku ya Ijumaa Kuu. Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Haya ni maneno yanayoaminika katika dini ya Kikristo yaliyosemwa na Yesu Kristo msalabani wakati akisulubiwa na kukata roho. Na yote haya katika dini ya Kikristo yanaaminika kufanyika katika siku ya Ijumaa, na ndio sababu leo ikaitwa Ijumaa Kuu. Ikiwa ni siku ambayo huadhimishwa kwa ibada, inaambatana na kusoma mistari ya Biblia inayoelezea undani wa matukio yaliyosababisha kusulubiwa kwa Yesu Kristo miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Siku ambayo inatajwa kuwa na maana kubwa katika imani ya Kikristo kutokana na imani kuwa kusulubiwa na kuteswa kwa Yesu Kristo kumeleta ukombozi duniani kote. Rangi za vitambaa vipambavyo kanisani huwa ni zile zinazoashiria maombolezo, hufanyika kuanzia asubuhi na inapofikia saa 9 alasiri, muda unaosadikiwa kuwa Yesu ndio alikata roho. Makanisa hutawaliwa na ukimya kiambatanacho na kuzima mishumaa ndani ya kanisa. Baadhi ya mambo ambayo hufanyika katika kila ibada ya Ijumaa Kuu ni pamoja na kufunga, kubusu msalaba, na pia katika siku hii mafundisho ya Kikristo hufundisha waamini kutokula nyama. Na ni nini haswa maana ya kubusu msalaba? Biblia inatuambia kuwa hata Wakristo wameagizwa wasalimiane kwa busu takatifu, na hili linadhihirisha katika kitabu kitakatifu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 13 na mstari wa 12. Hivyo tendo hili katika imani na ishara ya upendo, furaha na heshima, na tunaona hata viongozi mbalimbali wa dini ya Kikristo wanapokutana wanakumbatiana na kubusiana, kadhalika hata wazazi huwabusu watoto wao wachanga ili kuwafurahisha. Katika swala la kutokula nyama na siku ya Ijumaa Kuu kwa watu wenye imani ya dini ya Kikristo, katika moja ya machapisho ya kidini Padri Titus Amigu aliwahi kuandika akisema, mateso hadi kifo cha Yesu msalabani yamempata kwa sababu ya dhambi zetu. Hivyo nasi tunakusudia kuacha starehe zetu na tunafunga ili kujutia dhambi zetu. Hii maana na kuwa katika swala la kufunga inampasa mwanadamu kuchagua kitu kizuri na kukiacha. Kama ilivyo katika jamii nyingi, inaaminika kuwa kula nyama starehe tofauti na kula dagaa na mboga mboga. Hivyo hata katika imani moja ama nyingine, baadhi ya Wakristo huamini katika kuteseka pamoja na Yesu Kristo katika shida na kuacha starehe. Lakini mbali na sababu za kiimani, katika dini pia ipo sababu nyingine binafsi inayofanya watu wengine wafunge kula nyama siku ya Ijumaa Kuu kama siku hii hapa ya leo. Na hii ndo sababu ya kufananisha nyama ya kuliwa na mwili au nyama ya Yesu Kristo aliyepigwa mijeledi, kutobolewa na kuchukiwa na kuachwa akivuja damu nyingi sana. Hii ni hali ambayo inayofanya watu wengine washindwe kula nyama hata wakiwa na maiti ya mtu yoyote. Hata hivyo, hayo yote ni katika imani. Na tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliwasihi viongozi wa dini kusaidia katika kupambana na maambukizi ya virusi vya corona COVID-19. Katika imani ya kila Mtanzania kupigia dua zetu katika siku hii yenye heshima kuu duniani. Tuungane na kuiombea nchi yetu ya tuzidi kudumu katika sala na imani. Nikutakie sala njema siku ya Ijumaa Kuu na maandalizi mema ya sikukuu ya PASAKA. Na mimi nimekaa poa sana hiyo, endelea kuchili na Binago.